Yes bana, ni Jumanne fulani vitulivu, tunakutana kupitia BINA TV kupa zile update kuhusiana na yale matukio ambayo yanafanya poa kabisa kupitia mitandao ya kijamii. Mimi ni Jackson Jambele Bizman na kwa imekaa safi kabisa. Jukumu langu ni moja tu, kuletea zile update kuhusiana na yale matukio ambayo yanafanya poa kabisa kupitia mitandao ya kijamii. And moja kwa moja tuna step in mpaka mitaa ya Next Level ambapo tunakutana na Mnyamwenga Rayvanny Vanny Boy Chui. Bana, story kubwa ambayo inamhusu Rayvanny ni kuhusiana na ule ujumbe ambao ameweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram katika ule upande wa Insta story, ambapo ujumbe unasomeka hivi: kama wewe ni dancer mzuri, please naomba tukutane wote kesho Tazara Station. Yo, jamaa kamalizia kwamba anahitaji dancers 500 kesho pale Tazara. E bana, kuhusiana na ujumbe huu hapa, ni wazi mashabiki wengi wanatamani kufahamu kwamba hawa madensa inakuwaje, kwamba Mnyamwenga pale anakwenda kushuti video ama anataka kuwasaini madensa 500 kupitia lebo yake Next Level. So hizi ni question kutoka kwa mashabiki, kwa sababu ule ujumbe ambao Rayvanny Vanny Boy ameweza kuweka kupitia ukurasa wake wa Instagram hauna maelezo ya kutosha, yani kumhabarisha mtu kwamba ni kitu gani ambacho kinahitajika kufanyika kwa upande wa Rayvanny. Sasa kuna mashabiki ambao pande mbili hapa, kuna ambao wanaamini kwamba inawezekana ni video ambayo inakwenda kushutiwa pale na msanii Rayvanny Vanny Boy, ama kuna wengine ambao wanaamini kwamba inawezekana bwana Mnyamwenga anakwenda kuwasaini vijana 500. Sasa kwa wale ambao wanaamini jamaa anakwenda kusaini madensa 500 bwana, wamepata upinzani mkubwa kwa wale ambao hawaamini, kwa sababu wengi wamekuja na kukosoa kupitia zile pande ambazo mashabiki wanaamini kwamba Mnyamwenga Rayvanny Vanny Boy anakwenda kuwasaini dancers 500. Sasa jamaa, point yao kubwa ni kwamba talipa vipi bwana, kwa sababu inaonekana kama mziki kunakuwa kuna mambo mengi ambayo yanafanyika tofauti na vile ambavyo tunafahamu wasanii ambavyo wanaishi. Yaani wasanii wanaishi katika maisha ambayo ni tofauti na uhalisia wa kila anachokipata kupitia hizi moment ama mbanga za kimuziki. Lakini imenukuliwa kwa msanii Rayvanny Vanny Boy akiwa anafanya interviews sehemu mbalimbali, amekuwa akijitapa ama akijipakulia ile minyama kwamba yeye ndo msanii kupitia kiwanda cha mziki wa Bongo Flava ambaye ana invest a lot of money katika mbanga zake za kimusic. Kwanza anakuambia kwamba yeye ndo msanii ambaye anashuti video za bei mbaya, lakini pia anakuambia kwamba yeye ndo msanii ambaye kwenye show zake bwana aangalii kupata pesa, yeye anaangalia jinsi gani ata invest ili show yake iwe show bab kubwa. Na hii tunaweza tukaikubali kwa asilimia kadhaa hivi, kwa sababu tumemwona Rayvanny akiwa kwenye show akifanya mabalaa makubwa, na hii tumeiona kupitia ile Fiesta ambayo inadhaminiwa na Clouds FM. Tumemwona Rayvanny akiwa kule Sumbawanga bwana akidondoka na bonge moja la ndinga zeni zile, ule mdinga bwana ukawa una setup fulani hivi kama za jukwaa, yani upo katika ndinga afu ile ndinga bwana lina setup kama za jukwaa. Yo man, creativity ambayo inahitaji pesa, sio creativity tu, ni creativity ambayo ilikuwa ikihitaji a lot of money kuweza kukamilisha jambo kama lile pale. Kama wewe toshi, tukamwona kupitia ile Fiesta ya Dar, unyama ambao aliweza kufanya ni unyama mkubwa sana ambao ni pesa nyingi ambazo zimeweza kutumika. Lakini kama hiyo haitoshi bwana, tukaona kupitia ile ngoma ya I Miss You featuring Zuchu, tumeona bwana kuna mjumba fulani hivi ambao aliweza kutengeneza, by finally kupitia video ile pale, ule mjumba wakautia moto. Yo man, hii ni moja kati ya zile moment ambazo zinaonyesha ni on au Mnyamwenga Rayvanny Vanny Boy ana pesa. Sasa kwa hili la kuhitaji madancers 500, hii inaonyesha kwamba mziki kwa kiasi fulani hivi wasanii wananufaika kwa kile ambacho wanakifanya, lakini pia mziki bwana unaleta zile positive impact kwa wasanii wetu wa Tanzania. E bana, kwa wewe ambao unatufuatilia kupitia BINA TV, drop ya comment zenu garabaki ya hiyo kupitia uwanja comment kusoma zile ambazo umeweza kutuandikia. Mimi ni Jackson Jambele, Bizman inakuwa imekaa safi kabisa.